Kiza.
Bwana nipatie na nini?
Bro, hiyo dawa mimi hutembea nayo kila wakati. Sijaiacha kwa baki yangu.
Acha zako wewe.
Sijaiacha kwa baki yangu.
Leta simu yangu.
Acha mwache.
Kila wakati tukikula lazima nimwekee.
Leta simu yangu.
Kila
Ambia tumbo inaniuma, unaniambiaga ngo ni nyoka.
anakuambia ngaje?
Ananiambia sasa ngo ni manyoka zinanikulaga.
Manyoka zinakukulia wapi sasa?
Mtumbo.
Nayo?
Tulia, tulia.
Mimi nataka kutembea na dawa.
Tulia.
Na ni dawa gani imeandikwa hapo unatembea?
Nataka kutembea na dawa.
Madamu, acha kunifuata fuata mimi.
Nataka wewe unatuharibia ndoa kwa nini?
Sasa mimi namu unanifuruta nini?
Unaniharibia dili yangu kwa nini? Wewe.
Madamu, acha kunisukuma venye unanisukuma. Ni dawa ya nini?
Nini?
Si ni dawa ya penya, ya panya.
Hii ni nini? Dawa ya unatembeanga na dawa ya panya?
Si nilikuwa nataka kuwekea. Si tulinunua nikiwa na wewe, huko na nikinunua.
Unatembeanga na dawa ya panya?
Huku niona nikinunua.
Ndio vitu gani?
Huku niona
Hii ni dawa gani?
Mtu ndawa nini?
nikinunua.
Ni dawa ya nini?
Ya panya nafanya nini?
Hii ni dawa ya panya. Wewe uone kuna panya zinakula vitu huko.
Mule hakuna panya mle ndani. Kule kupako panya.
Wewe.
Hii ni dawa ya nini madam?
Hii ni dawa ya panya.
Siko na panya. Hatuna.
Simuone ni dawa ya panya.
Haiwezi.
Hii
Hebu tuone.
Haiwezi, ni vitu gani? Tulia.
Hii ni dawa ya nini madam?
ya panya.
Hii ni dawa ya panya.
Eh.
Unaona?
Dawa ya panya inakaanga hivi.
Eh.
Hii ni dawa ya panya.
Eh, ni dawa ya panya.
Madamu, acha kutubeba venye unatubeba.
Hao nitawafanyia kitu mbaya na sitaki.
Unataka kumuua brother yangu? Hatuna utatufanyia kitu kibaya nini wewe?
Unataka kuwafanyia nini?
Wewe, wewe.
Nani? Na
Wewe.
umeanza hapa vita nyinyi.
Eh?
Madamu ngoja kwanza.
Wewe unanigonga gonga.
Madamu ngoja kwanza.
Unanigonga gonga.
Madamu ngoja kwanza.
Hapana, huyu ananigongea.
Nafanya hapa wewe.
Ujinga kisu.
Wataka kumuua brother yangu? Wewe.
Ni ujinga.
Na pesa ni zetu. Sasa leo sasa.
Mambo ya kisu.
Hey, bado Kikuyu nyinyi ni watu wabaya.
Unataka kushika simu yangu ufanyie nini? Kuambia kenye najua.
Unajiona wewe ni nani?
Madamu, si uache hizi stories zako wewe.
Nirudi.
Bro, mwache. Utanipatia.
Kuniua. Wewe.
Utanipatia pesa yangu, utanipatia.
Wewe. Wewe.
Pesa yangu napata, sipati.
Taona mimi ni mbaya maana nawaingilia katika mapenzi yao.
Katika mapenzi yao.
Sasa nikasema acha tu mimi ninyamaze.
Utamnyamazishaje wewe?
Wewe unyamaze.
Utamnyamazishaje?
Mimi nikasema acha tu mimi ninyamaze, lakini ipo siku ya mambo yatawekwa wazi.
Uko unasema vitu gani?
Yatawekwa wazi. Sasa ndo sasa yamewekwa wazi.
Uko unanyosha kidole mimi.
Sasa hii sasa mimi ndo
Aya, yamewekwa wazi. Wacha aya, hebu nikuulize.
Hayo mambo yote
Wewe, sister akiingia job ilifaa alipwe pesa ngapi?
ni 15K.
15K. Wewe ulikuwa umefuatilia kama alikuwa analipwa 15K?
Alikuwa ananiambia ngo anawalipa yote vizuri.
Huyu ndiye alikuwa ananiambia anawalipa yote.
Aye, ngo anawalipa.
Kazi yako ni kukaa kwa nyumba tu na
Nani Bob? Ongea na Brenda. Brenda tunataka kunini kuongea, pigia Brenda simu. Umeongea na Brenda? Ako wapi? Ako kwa ofisi? Ongea na Brenda juu tunataka kunini.
Mimi alikuwa ananiambia ngo anawalipa wote vizuri. Na mimi nilikuwa naona ndio kila kitu anawapatiaga pesa wote vizuri. Sasa utakutana na piko wengine hawalipagi vizuri. Sio tu yeye, kama anafikia kiwango cha sister yangu amlipi vizuri. Na pesa yake alitumikia ni aje? Pesa unakuwa unatia wapi?
So wewe alikuwa anakuambia anamlipa vizuri, si ndio?
Eh.
Sawa. So ulikuwa unataka kuongea?
Pesa unatiaga wapi?
Niko na maswali ya kukuuliza na before that nataka uko na jibu ya kujibu huyu before sasa niulize maswali. Ama niulize ucombine.
Uliza.
Mbona ulikuwa unakata Esther pesa?
Anaharibu vitu za kazi.
Aliharibu nini ya kazi?
Aliharibu hita.
Hita, Hita ni pesa ngapi?
Ni 15,000.
Hebu nimuulize hapo.
Hita ni pesa ngapi?
Hebu nimuulize.
Uliharibu hita.
Mimi sijaribu kitu. Mbona hakumwambia brother yangu?
Uliharibu 1500.
Mbona hukuambia huyo hita
Sasa anaharibu.
Haya, akachukua
iliharibika?
Wewe, mbona hukumwambia?
nini? Towel ya customer akaosha nayo chini.
Wacha kwa nikwambie.
Hey.
Customer anakuja na towel kwa kazi. Kwa kazi yenu.
Huyu si kuna towel za customer.
Sasa hebu acha nikwambie. Sasa mbona hakumwambia brother yangu?
Mbona hukuambia huyu ndo ama aya sikiza, yeye mwenyewe ulimwambia ameharibu kitu unamkata pesa.
Nimwambia kwa nini? Nilimwambia.
Sasa imagine hajaniambia kitu.
Alikwambia?
Hapa nadanganya,
Aya wewe ngoja,
Hapa kudanganyana.
hajaniambia kitu.
wewe uliharibu hita.
Sijaharibu kitu. Yaani kila kitu mimi sijaharibu.
Kila kitu iko sawa.
Iko sawa.
Hita iliharibika iko wapi?
Siko kwa kazi.
Iko kwa kazi na imeharibika.
Si haitumiki, sasa nitaipeleka wapi? Sinaiweka tu hapo.
Wewe ukienda kwa kazi kuna hita imeharibika.
Kwa store.
Hapana.
Wewe umeenda ya mwisho kwenda hapo ni lini?
Huyo mwanamke anadanganya wewe.
Wewe
Aya ngoja,
Wewe,
usinipo hii kidole
aya ngoja,
wewe shetani mkubwa wewe.
nitaivunja.
unamkata mshahara sababu anaharibu nini, si ndio?
Haya, anachukua nini towel za customers. Zingine anapanguzia chini, zingine anaiba anaenda nazo. Huyu.
Sasa
Anaiba akienda kufanyia nini?
Sikuoga nayo, kwani tayari ni ya kufanya nini?
hebu acha kwani hebu niangalie vizuri.
Tayari zenye mtu anatokanga nazo bafu. Ai, hebu ana umasikini.
Hebu niangalie nani maskini wewe?
Ai, wewe.
Hebu
Kaa, kaa, kaa,
Hebu
ni mimi naweza
kaa.
ja.
chukua tauli ya customer mimi, yani mimi nijifunike kweli.
Yes.
Kaa, kaa.
Yes.
Wewe.
Achana nayo.
Eh.
Hebu wewe unajiona wewe ni nani?
Aya,
Wewe fala.
Kwani unafikiria siambiangi maneno?
Wewe.
Esther tulia.
Swali lingine. Mbona akipiga simu ya bwana ya brother yake ni wewe unashika, hutaki aongee na brother?
Kwani sifai kushika simu ya brother ya mzee wangu?
Umesave nani huyu kwa simu? Ngoja, umemsave nani huyu kwa
Mimi nani wapo?
We, nyamazisha hiyo mdomo.
Wewe umemsave acha kwa simu yako?
Nisahau.
Umemsave acha kwa simu yako?
Mburudi wewe, mweusi wewe.
Huyu umemsave acha kwa simu yako?
Nani? Ni sister.
Huyu umemsave. Wewe umeona ni simu ya sister inaitana vizuri. Na wewe ndio unashika.
Yeah, nitashika.
Yes, alikuwa anajua vitu zenye
Reason ni gani?
Juu sitaki waongee.
ananifanyia, maana nikiongea na huyu brother yangu yani
Sitaki waongee.
sasa mbona hutaki tuongee na brother yangu?
Mbona hutaki waongee?
Juu sitaki waongee.
Wewe mchawi mkubwa wewe.
Ah, huyu ni useless huyu mwanaume.
Wewe mchawi mkubwa.
Yaani unajua mimi najiuliza mambo lakini sielewi. Hii ni nini ndugu yangu?
Hey, wewe. Hebu kwanza jianga ati yani mimi nichukue taweli ya client nimpeleke kwa nyumba yangu.
So unaongea nini?
Hebu wewe unajiona kwanza wewe ni nani?
Kwanza na slippers za customer.
Wewe, hebu jiangalie vizuri.
Unachukua
Mtu mwenye yani hauna wewe.
mpaka slippers za customers anachukua huyu.
Mimi nichukue vitu zako. Mbona hukumwambia brother yangu ajue?
Yeah. Nimwambie kama nani?
Mbona hukumwambia brother yangu ajue?
Nimwambie yeye ndiye anasimamia manini.
Wewe, mbona hukumwambia brother yangu
Sasa
Nimwambie wewe
ajue?
ona, acha kwani muulize
nataka urudi Burundi wewe.
Wewe. Sasa
swali moja.
Ah, nataka waende.
Swali moja. Muulize swali.
wewe mwizi mkubwa.
Sasa nikuulize swali.
Wewe.
Uliza swali.
Sasa wewe wakati mimi nakukabidhi
Muuliza maswali ajibu, director ananiita. Muuliza akujibu.
wakati mimi ona wakati mimi nakupatia na kukabidhi ile mambo yote wewe ikuandikia kwa jina lako. Nikwambia kama inakuwa ya kwako ama watu tuliandika kwenye jina yako na ni mimi ndio ni vyangu.
Si ni vile tu ulimwamini huyu shetani mkubwa.
Kila kitu iko kwa jina yangu.
Sikukuaminia tu.
Utafanya aje?
Sasa jina yako nilikuwa ni ya kwako.
Uliamini shetani mkubwa huyu hapa wewe.
Enda.
Shetani
Enda kwenye
Hapo nashinda kuelewa.
mkubwa.
utaenda.
Wewe.
Enda kwenye utaenda.
We. Sasa mbona sasa wewe una roho mbaya hivyo?
Barua zinasoma mimi. Nani analipianga kajo?
Mbona wewe una roho mbaya?
Nani analipianga kajo?
Mbona wewe una roho mbaya?
Niko pesa yako ama niko pesa yangu iliingia?
Nani analipianga kajo?
Niko pesa yako, niko pesa yangu iliingia.
Hey, acha roho mbaya wewe mwanamke wewe.
Pesa yako by the way, si pesa yako ulinipea kama nataka uniambie pesa yako ilikuwa ngapi nikurudishie.
Utakufa vibaya. Utakufa vibaya wewe, utakufa vibaya. Wewe ati pesa yake ilikuwa ngapi? Si ati acha nikwambie, lazima tutachukua kila kitu, kila kitu
Au maki unajifanyia hujui. Unajifanyia hujui.
Kila kitu gani?
kilicho lazima tutachukua kila kitu wewe.
Hebu endeni kwenye mtembee miguu.
Ati tuendeni kwetu. Lazima tuende na haki yetu, acha nikwambie.
Amwendi na kitu.
Hey, kama ulizoea kuibia wanaume, sasa hii ni mwisho wako.
Hakuna kitu mnaenda nayo.
Madam, sikiza.
Lazima kila kitu na hizo madawa zote ulizompea brother yangu.
Madam, nataka uniambie reason yako. Nataka uniambie reason yako.
Lazima tuende kwanza hosi apimwe, sawa?
Mpeleke OC. Uko na nini ya kumpeleka OC?
Lazima tutaenda hosi kwanza.
Uko na nini ya kumpeleka OC?
Ati uko na nini? Ah, sawa, wewe tuendelea.
Madam, mimi nataka uniambie tu ni nini kilichofanya utake kuua huyu jamaa.
Wewe tuendelea. Ati hey.
Sikuwa nataka niondoke juu nikimwambia niache hataki.
Kwani bro, ulikuwa umemwambia
Hey!
Una
kuacha?
We!
huyu mwanamke huyu.
Bro, alikuwa amekwambia.
Unaamua kusema hivyo?
Alikuwa amekwambia.
Nimejua mimi si mwanamke.
We!
Alikuwa amekwambia muachane.
Kulingana na mimi kwa najua si mwanamke.
We!
Wewe niambia tuachane wewe.
We!
Nimewahi kwambia.
Sasa umepata kila kitu, umepata pesa za brother yangu, yaani umepata.
Kila kitu niko nayo.
Sasa unataka ungemwambia kama umutaki tujue. Si atumu. Kwani we ni mchawi? Hey, we mwanamke wewe.
Mimi ni mchawi.
Mbona una roho mbaya hivyo? Hey, yaani umuue brother yangu kuhusu pesa. Pesa mama zinaisha.
Pesa niko nazo.
Acha nikwambie pesa zinaisha.
Zangu nina invest, haziwezi isha.
Pesa zinaisha. Sasa acha nikwambie, sasa mwisho wako ni leo. Acha ni we umuue
Mtafanya aje?
Madamu sikiza.
brother yangu kuhusu pesa.
Mtafanya aje?
Madam, mbona uko na
Watafanya aje?
Wewe.
audacity sana ya kuua mtu?
Aki mimi yeah, wewe.
Umeiua wangapi?
Sijaiua mtu.
Ati hujawahi uto na
Sasa unataka kuniua nini sasa?
Hao nitawafanyia kitu mbaya na sitaki.
ulikuwa unataka kumuua brother yangu. Hatuna utatufanyia kitu kibaya nini wewe?
Unataka kuwafanyia nini?
Wewe.
Nani?
Wewe. Wewe.
Umeanza hapa vita nyinyi. Madamu ngoja kwanza.
Wewe unanigonga gonga wewe. Unanigonga gonga.
Madamu ngoja kwanza. Madamu ngoja kwanza.
Hapana, huyu ananigongea nani?
Shetani mkubwa wewe.
Ulikuwa na kisu.
Fungua hapa. Kasia wewe. Fungua hapa.
Madamu sikiza. Wachana na wao tu madamu, sawa?
Msiniulize maswali ya ujinga tena.
Sikiza, hiyo mimi usinikujie na kisu huko.
Unaniletea maswali, oh, unaniletea wa nini? Si nimesema mtoka kwangu. Asikuja.
Nani kujeni? Haezi wadunga kujeni. Watu kisu hivyo.
Mimi wasinitishia hapa nini?
Kwani unashikia watu kisu aje?
Huyu mwanaume alikuwa na nini? Akikuja kwangu, kwani ni pesa?
Chukulia kisu.
Kuja kama wewe ni
Nani kuja? Kuja, haezi kuja.
Nini mbaya?
mwanaume kuja.
Sikiza, kuja, kuja
Sasa mbona anatutishia na kisu?
Kama wewe ni mwanaume toka.
awadunge, kuja awadunge.
Yaani mbona anatutishia?
Nani?
Wewe.
Wewe wewe. Sikiza.
Kama wewe ni mwanaume si atoke.
Ni mwanaume kamili toka.
Madam, leta hii kisu. Sikiza, nakwambia leta hii kisu.
Sikupei hata wewe. Sikupei.
Si kwa ubaya, na kwa Sikiza, we kazi yako, sikiza, leta hii kisu.
Watu wamenizoea vibaya sana. Akikuja kwangu alikuwa amekonda kabisa huyu.
Nani kuja hapa? Nani kuja hapa? Kuja hapa, hata wewe ni muoga aje.
Nyang'anya hiyo kisu.
Kuja hapa.
Huyu si mwanaume.
Si mwanaume hadi umeshika kisu unataka kuua mtu.
Kuja hapa. Nani kuja?
Hey!
Sikiza, leta hii. Nani kuja hapa? Kuja. Sikiza, mimi naomba kitu kimoja.
Hey, mbona anatutishia wewe shetani mkubwa?
Madam, leta hii kisu.
Sireti.
Leta hii kisu.
Sireti.
Hebu mnyang'anye hiyo kisu.
Sikiza.
Sasa leo ndio leo ni mwisho wako.
Madam, nakwambia leta hii kisu. Sikiza.
Sasa huyu ni wewe.
Bro, sikiza. Kuja uchukue hii kisu. Bro, wewe ni mku ama anakupiganga madam, sikiza.
Nampiganga huyu. Huyu.
Hey, wewe
Madam sikiza. Wacha ujinga yako hii. Leta hii kisu.
Leta kisu.
Ndakunyang'anya hii. Sikiza.
Leta kisu.
Peleka ujinga yako. Nani weka hiyo kisu huko. Wewe kazi yako ni kutembea hapa na visu
Wewe kwani unajiona wewe ni nani?
Unachapa nani we?
kuja hapa.
Yaani wewe brother wangu wewe.
Eh?
Ndaacha wakupige.
Wewe.
Ndaacha wakupiga hapa.
Wewe.
Ni ujinga gani unafanya hapa wewe?
Ujinga kisu.
Wataka kumuua brother wangu. Wewe.
Ni ujinga.
Na pesa ni zetu. Sasa leo sasa.
Mambo ya kisu.
Hey, bado Kikuyu nyinyi ni watu wabaya.
Unataka kushika simu yangu ufanyie nini?
Eh? Hebu kuja hapa kwanza utuambie hivi.
Kuja hapa.
Wewe, hebu.
Utasikia.
Wewe.
Ndaacha mpigane.
Eh? Wewe unataka kumuua brother. Brother?
Ndaacha mpigane hapa nani?
Wewe. Unataka kuua brother wangu kuhusu pesa zake.
Sikiza, madam kuja hapa.
Wewe.
Sikiza, wacha kunishika nguo, kuja hapa.
Wewe unajiona ni nani? Wewe. Wewe unajiona wewe ni nani wewe fala? Fala mkubwa.
Acha kumpiga usimguse.
Wewe. Fala mkubwa wewe.
Maga toa ingia hapo. Toa hiyo kisu hapo. Toa hiyo kisu hapo chini nini?
Wewe.
Tulia, tulia.
Pea huyo jamaa weke huko.
Tulia, tulia.
Wewe.
Tulia.
Wewe unajiona wewe ni nani? Fala mkubwa wewe.
Sasa umeshikwa
Hebu niachilie.
Unachukulia na kisu.
saa hii, si upigane.
Kisu kwa jua nini?
Pigana.
Umechoka. Umechoka.
Pigana.
Umechoka.
Hebu niachie mikono.
Umechoka.
Pigana sasa.
Wewe.
Pigana.
Unaweza piga nani?
Wewe kisichana ni nini wewe?
Wewe.
Unaweza piga nani? Unaweza piga nani?
Si wewe.
Si umekuwa unajifanya
Unaweza kunipiga?
Nikupige.
unapigana?
Wewe.
Nipige tu.
Sasa unajifanya kuibia pesa wanaume.
Ile kisu.
Wewe malaya.
Utaniachilia mikono?
Vitu kama
Nitapata pesa zangu.
Sitakupea.
Sasa
Eh.
Hey, lazima utalipia.
unataka kama ndani kakufa kitu kibaya wewe.
Wewe kuibia pesa brother yangu.
Fanye.
Wewe. Wewe.
bro, mtapigwa hapa. Mimi siwezi ingilia vita zenu.
Wewe.
Haya.
Lazima utalipia pesa za brother yangu. Wewe, hebu niachilie.
Wewe utatuweza.
Hebu acha nipige na hiki kisichana.
Wewe.
Bro.
Lazima ulipie.
Hebu niachilie.
Nani usiingilie, wacha wenyewe wapiganie huko.
Niachilie.
Hey,
Wacha wenyewe wapigane.
Utanipatia pesa yangu.
lazima.
Sikupei.
Utanipatia pesa yangu.
Lazima.
Sikupei.
Utanipatia pesa yangu.
Sikupei. Niachilie mikono.
Utanipatia pesa yangu. Nataka pesa yangu.
Sikupei.
Lazima wewe.
Sikupei.
Nataka pesa yangu.
Sikupei.
Lazima ulipe pesa.
Nataka pesa yangu.
Sikupei.
Mimi sikutetei hapa.
Sikupei.
Bro, wewe muulize.
Niachilie mikono.
Lazima.
Finyilia wapi?
Hebu toa mguu hapo wewe.
Nani kaa hapa kama sikiza, wacha sikiza nani.
Pesa.
Hey, anataka kuniuma meno mimi. Wewe.
Nani bro, wachana na yeye. Wachana na yeye. Madam, utapeana vitu za wenyewe ama upeane?
Sipeani.
Lazima tapeana.
Utapeana ama upeane?
Wewe.
Sipeani. Vitu gani? Sipeani.
Si ulimwibia brother yangu pesa.
Wewe hebu nyamaza juu huko hapo.
Wewe, hebu wewe malaya, wewe ni malaya.
Pia wewe ni maraya.
Tumesema wewe.
Wewe si ni maraya.
Wewe nani malaya?
Usiongee nayo, usiongee.
Malaya ni wewe.
Nani, usijaribu kupigana na huyu mwanamke ndugu yangu.
Wewe.
Bro, sikiza, wanawake wa Kenya si wenye wanapigana na wao, nakuibia tu si.
Eh? Utajaribu.
Usipigane na huyu mwanamke.
Wewe.
Nani, sikiza, usipigane na yeye ndugu yangu.
Aki nitamfanyia kitu baya huyu.
Wewe.
Usipigane na yeye.
Si uniachilie tu aka kasichana.
Wewe. Wewe.
Usipigane na yeye. Madam, unatakaje?
Mwizi tu mkubwa, malaya.
Mimi hakuna kitu nawapea.
Hey! Wewe.
Hakuna kitu nawapea.
Lazima.
Na wakae wakijua hivyo.
Lazima, lazima utatoa.
Ni mtafanya nini?
Lazima utatoa wewe.
Si nitoe pesa, nitoe pesa.
Wewe. Wewe.
Nitoe pesa.
Hebu niachilie wewe.
Wewe. Unataka kunikula
Nitakuua.
Wewe.
Nani, wacheni.
Hebu achana na huyo mbwa. Hebu achana na huyo mbwa, leo utaenda polisi.
Sikiza bro. Nani, sikiza.
Hebu acha
Bro, nimekuambia wachana na huyu mwanamke.
Nitakufinya vibaya, nitakufinya vibaya.
Wachana na yeye bro. Nani, wacheni.
Hebu achana na huyo mbwa. Hebu achana na huyo mbwa, leo utaenda polisi.
Sikiza bro. Nani, sikiza.
Hebu acha
Bro, nimekuambia wachana na huyu mwanamke.
Nitakufinya vibaya, nitakufinya vibaya.
Wachana na yeye bro. Wacha kupigana na yeye. Huyu utapigana na yeye atakuwekelea kesi ya harassment ya hapa.
Hebu acha kwanza wewe.
Haya.
Lazima atatulipia pesa zetu.
Wewe acha aongee.
Wewe.
Pesa ulikuwa umedhokoma wewe.
Wewe. Sasa ni pesa za brother yangu wewe. Wewe usinitishie. Wewe, hebu usinisogelee wewe. Maana mimi naweza kufanyia kitu kibaya.
Bro, sikiza, hii sio yako. Bro, nimekuambia wacha kupigana na huyu mwanamke tafadhali.
Wewe. Wewe unajiona wewe ni nani?
Mimi ndo nakwambia kenye najua.
Madam, usiwache hizi story zako wewe.
Bro, mwache.
Utarudia tena.
Mwache, mwache. Mwache.
Madam,
Mwache. Mwache.
Niachilie kichwa.
Utatulia. Utanipatia pesa yangu, utanipatia.
Niachilie kichwa.
Utanipatia pesa yangu, utanipatia.
Kuniua. Wewe.
Utanipatia pesa yangu, utanipatia.
Wewe. Wewe.
Pesa yangu napata, sipati.
Opati.
Napata pesa yangu. Napata pesa yangu.
Wewe.
Sikupei.
Kuniua mimi.
Napata pesa yangu.
Kasia sikupei.
Nikuue na mimi, nikuue.
Wewe.
Niue.
Nikuue.
Niue.
Hebu mwachie kwanza tuende polisi.
Nimuue. Nimuue.
Niue.
Nimuue.
Niue.
Wewe.
Wewe unalala kwa jela.
Nimuue huyu na mimi.
Hebu wewe umuibie tu pesa alafu uanze kusema mambo zako.
Wote nikitu. Ananikula meno, uko nikula meno.
Wewe.
Hebu niachilie nywele. Niachilie nywele.
Haiwezekani.
Niachilie nywele.
Nikuue. Nikuue.
Huyo mbwa mkubwa.
Nikuue na mimi.
Malaya wewe.
Niachilie nywele. Niachilie nywele.
Wewe.
Simama, simama.
Kasia wewe takataka.
Kasia ni wewe, takataka mbwa mfala wewe. Hebu jione.
Mimi na wewe nani para?
Kwa mfano ni wewe mbwa.
Mimi ni para kona pesa bana.
Fala ni wewe. Ati pesa za wapi?
Ai.
Si ulimwibia brother yangu.
Eh.
Malaya mkubwa.
Sasa unataka aje?
Wewe.
Tani, bro.
Hebu simshike.
Sitaki kupigana na wewe, sitaki kupigana na wewe.
Okay, mimi nawaelezea vizuri. Msipikane na huyu mwanamke.
Usimshike brother yangu.
Nawaambia tu msipikane.
Niko na pesa, niko na pesa, mtafanya aje? Niko na pesa. Mtafanya aje?
Esther, msipigane na huyu.
Ange bora kwanza huyo mwanamke.
Esther, msipigane na huyu.
Hebu
Madam,
Hebu waambie Wakikuyu.
jiangalie.
sikiza, fanya hivi. Madam, fanya hivi.
Hebu jiangalie vizuri kwanza wewe.
Madam, mimi nakwambia kitu kimoja.
Hebu jiangalie.
Fanya hivi, toka hapa uende.
Mtu mwenyewe ana shape.
Ah, toka tu hapa uende.
Wewe.
Wala brother walikuwa wanadhani mtu ana sefu.
Wewe, hauna.
Hapa ndio alikuwa anaridhika.
Ai, hebu kwanza wajiangalie.
Hapa.
Nikikupeleka huko wazazi wa hey.
Sitaki kutakwa, sitaki.
Wewe ni malaya unajiuza.
Sitaki unitake.
Wewe ni malaya unajiuza.
Kai, ndio umejua saa hii.
Eh, si ulisema mbele ya watu. Watu wote washajua wewe ni malaya.
Usimuguse, usimuguse, ndakufuck ndakupiga.
Wewe. Wewe ni malaya.
Ai.
Usimuguse.
Wewe.
Unataka kama tukakonde.
Sikiza.
Kama tukakone mbona unakapenda? Wewe, hebu usinisogelee mimi.
Hebu ambie msichana wachana na mimi.
Wewe.
Na wewe siwapee pesa zao.
Siwapei.
Siwapee documents zao.
Sasa kama
Siwapei. Zimeandikwa majina. Wewe si ulisoma hizo vitu. Uliona zimeandikwa jina zao.
Wacha kunishika tai. Unajua?
wewe acha kumshika nguo.
Sikiza, wacha kunishika tai tafadhali.
Nakuuliza.
Siwapee pesa zao.
Hebu jiangalie.
Siwapee pesa zao.
Si wacha tu ni na wewe buka kando kwanza, kwanza kando
Wewe.
Nikae kando.
Acha kae kando.
Sikiza, madam.
kaa kando.
Hai.
Madam, nakwambia kitu kimoja. Fanya hivi.
Acha kuninyoshea kidole wewe.
Sikiza madam, wacha kunini kuleta mambo yako hapa.
Hebu jiangalie
Unaona
Siwapei pesa.
kwanza. Hai.
ni mwanamke kweli? Nilikuwa naishi na mtu gani huyo?
Bro, fanyeni. Bro, nikwambie kitu the best thing. Bro, enda mreport.
Shetani mkubwa wewe.
Bro, enda mreport.
Hebu jiangalie, lazima tutaenda.
Ndaripoti.
Endeni, endeni, endeni
Ndaripoti.
Lazima, lazima
polisi. Endeni
Ndaripoti.
tutaenda.
polisi.
Lazima tutaenda.
Kai, nataka nyinyi malaya.
Wewe, hebu lazima tutaenda malaya wewe mkubwa.
Hauna akili.
Umba na wewe hauna akili.
Nini mmefanya kuniua?
Wewe mwenda wazimu, hebu enda huko. Lazima leo tutaenda polisi wewe.
Endeni polisi mkakaa kuniua.
Hey, lazima tutaenda. Lazima. Hey, hata nilikuwa nimemletea kisu hapa amdunge brother yangu mimi nikiona. Umba wewe. Sasa leo ndo atajua. Lazima tuende huko polisi.
Esther, kaa hapa.
Maana wewe
Esther.
hebu mwanamke anajiona yani ni mtu mzuri ama ni ai. Sasa leo ndo atajua ukweli.
Esther, huyu mtu mlikuwa mnakaa naye aje?
Imagine mi hiyo time yenye nilitoka huko, nilikaa nikaona kama anitaki. Sasa nikaamua sasa huyu mtu kama anitaki lazima tu nitoke hapa niende.
Ukatoka ukaenda.
Sasa nikamwambia brother yangu na yeye hakufanya makosa, akanielewa.
Wewe una survive aje wakati yenye amekulipa pesa kidogo?
Sasa mimi nilikuwa najiuliza sasa mbona sasa maswali yangu nilikuwa najiuliza mbona huyu mwanamke ananikata pesa? Sasa mimi nashindwa kuelewa. Na kazi yake nimefanya hata tukienda saa hii. Tukienda saa hii ukiuliza huyo kijana mwenye ananyoa hapo, hawezi kuambia kama kuna kosa nilifanya hapo.
Hakuna kosa umefanya.
Sasa hata kama nilifanya makosa mbona hakuambia brother yangu mwenye amenitoa home? Na anajua sina ndugu mwingine hapa ni huyo brother yangu.
Ni huyo brother yako tu.
Na nikimpigia simu yeye mwenyewe anachukua simu. Naanza yaani ananiongelesha mambo zenye hazieleweki.
Hapa kuna mambo ya kuongea mambo mengi. Chenye kiko ni kumripoti polisi. Kwa sababu
Bro, mimi nakuadvise the best thing, enda umripoti.
Lazima. Hata hiyo dawa tutaipeleka maana yeye mwenyewe alisema.
Unaona? Endeni mripoti na hiyo dawa na hiyo na kisu.
unaona sasa nikula meno.
By the way amemuuma.
Angalia meno.
Umeona meno?
Unaona meno.
Amemuuma. Amemuuma. Bro, uende na hiyo kisu. Si kisu iko pale? Chukua kisu uende kwa report, kwa polisi mripoti.
Haki sasa ndio maana niliambiwa.
Sawa? Evidence it's enough. Kisu mliweka wapi?
Ndio maana niliambiwa ati wanawake wa Kikuyu, yaani ukipata
Kisu hapo.
Kisu iko wapi?
Nilitupa hapo kwenye
mwanaume mwenye ako na pesa, lazima muibie pesa.
Kisu iko pale? Bro, leta hiyo kisu.
Lazima tutaenda na hiyo kisu.
Nipe hiyo kisu.
Lazima tutaenda na hiyo kisu.
Bro, naona hii kisu.
Yeah.
Hiyo kisu.
Hii kisu shika nani?
Lazima tutaenda na hii kisu.
Hii kisu muende nayo kwa polisi. Muandikishane mupewe OB. Bro, utasaidika tu kama utaripoti.
Usipo report huyu mwana atawanyanyaza. Na unajua wakati mnapigana na yeye anaweza enda kushtaki na kesi inaitwanga, kuna inaitwa violence sijui and damage, something like that.
Kabisa.
Ulimupiga na maybe ukaharibu vitu zake. Sijui inaitwanga aje, something like that, lakini there is an award inatumikanga huko kwa polisi.
Sasa na nyinyi si mko hapo?
So tuko pale tumeona, tumerekodi kila kitu. Ndio nilikuwa nasema siwezi ruhusu mumpige unless mupige off the cameras.
Eh.
But huyu mwanamke sasa hii kisu endeni mreport as an evidence.
Sasa alitushikia kisu ati atuue. Yaani sasa hiyo time yenye aliniambia si ni wa Burundi anaweza kutufanyia kitu kibaya.
Ndo tujue venye tutafuatilia, wewe uende huko uchukue vitu zako na uchukue documents zako
Sasa ndio atajua sasa mwisho wake. Wewe
Sasa
na uone kazi yako.
huyo mwanamke huyo.
kwa nyumba yangu itakuwaje?
Sasa hapo bro ndo sijui kwenye utanini.
Acha kwanza leo kwanza twende kwanza polisi, maana
Si unaweza lala kwa sister yako, nyumba yako ni?
atakuja pia. Sasa atalala wapi? Lazima atalala huko kwangu.
Wenda ulale kwa sister yako na after umemaliza na hiyo kitu report, kama mtatuhitaji tutakuja, ndo bibi yako huyo mwana, hata sio bibi yako tena, huyo mwanamke aweze kukurudishia vitu zako.
Si ai, hapana.
Siko sawa?
Iko sawa.
Maybe madam uko na kitu cha kuongea kwa kamera pale kuhusu maybe kenye mnapitia na ndugu yako, ndo tukimalizia.
Hey, haki tunapitia wakati mgumu sana saa hii, unaona? Yaani tunaibiwa kabisa, tunaibiwa. Yaani kama tunaibiwa kabisa. Maana haki huyo mwanamke, yaani alikuwa anajifanya mpole, sijui nini, ili tu amuibie brother yangu.
Wewe alikuwa anakukalia?
Ndio, akinipata huko kazi. Hey, yani shetani mkubwa kabisa. Yaani mara akiingia hapo, sijui Esther haujaosha na nimeosha. Sijui Esther nini nini. Ai, sasa nashindwa huyu mama ni nini mbaya na mimi?
We, Bruko.
Kama hanitaki kwa kazi yake lazima tu aniambie nitoke. Maana kazi inaweza toka hapa niende huko nipate kazi
Kazini ya kwake
Lakini nikuulize, sister akiteswa hivyo ka bro,
nyingine.
inaniuma na sikuwahi jua na nafahamu leo.
hukuwahi jua?
Sasa ajue aje na vile nilikuwa nampigia simu.
Na mambo yote nili kumuona leo namuona ananibadilikia kwa ni leo. Kama sijui kama alikunywa kama nimelewa mimi sielewi.
Tuseme kama ulikuwa una half kulipwa 15,000 per month, mlikuwa unafanya unalipwa kisiku kicommission ama end month tu?
Oh, hiyo pesa ya commission hiyo kabisa, yani nilikuwa na kama sema tu client akiingia akinitumia ka nini tip. Sasa hapo nacho. Sasa hiyo nini ya commission hapo sikuwa napata.
Oh, kuna client anaweza jisikia kutumia katibu.
Katipo hapo sasa ni sawa. Si ati atume kwa hiyo namba ya huyo mama. Hai, akituma sipati
So ulikuwa unamwambia niwekee tu kwa yangu.
kwa yangu. Sasa yani nikifanyia mtu massage hapo kuna pesa yangu hapo. Kama ni full body ni 2000 hapo, 800 ni yangu. Sasa hapo nilikuwa sipati hata 100.
Hiyo inaenda kwa kampuni. Huyo mwanamke ndiye anabaki nazo.
Zote. Si hata alikuwa hata 200 hanipei hata so. Yeye tu alikuwa anakula yote.
Do you have anything maybe ya kumadvise, kwa kumwambia kitu kwa kamera pale tukimalizia?
Hey.
Unaweza mwambia aje?
Cha kwanza acha kwanza ni washukuru maana mmetusaidia, maana hizi mambo hazingejulikana.
Ni kweli.
Yaani acha kwanza ni washukuru, yani asanteni mmetusaidia, maana brother yangu yani alikuwa tu, yani tungejua, yani hata sijui niongee nini, maana hata sasa nasikia tu akili yangu haiko sawa. Maana ningeshtuka tu brother yangu anakufa, maana hapa na mimi hapa Kenya, yani si ati nimekaa ndio miaka 2 lakini sijakaa sana. Maana niko na ndugu yangu, maana angefanyiwa kitu kibaya na apoteze maisha, maana mimi hapa ningeteseka sana. Sasa acha tu niseme asanteni, mmetusaidia, maana yani ni kama tu mliokoa maisha ya brother yangu.
Yeah.
Acha tu niwashukuru pia, Mungu awabariki. Na
Nani mwenyewe unaweza mwambia aje?
Huyo mwanamke sasa hata siwezi tamka jina yake, maana sasa ni mbaya wangu tena wa kwanza.
Unaona kitu ya kumwambia hata?
Yani acha tu nimwambie Mungu tu yani asanteni, yani namshukuria kabisa. Yani acha tu niseme Mungu tu ambariki kwa mambo yote aliyoyafanya. Na malipo ni hapa hapa duniani.
Okay.
Maana hicho kitu chenye alifanyia brother yangu atalipia. Si ati hata kama hatalipia kwa brother yangu, pia huko mbele atalipia.
Asante. Bro, unasemaje?
Mimi kweli sina cha kusema. Mimi hapa cha naona ni kwenda polisi.
Kwenda polisi. Imagine mwanamke anatembeanga na kisu, anakuanga hivyo kwa nyumba, ni violence kwa nyumba.
Naona leo.
Hajakuwa mtu wa mavita vita?
Hapana.
Sasa alikuwa anajua chenye anataka.
Maybe alikuwa anajua tu nikienda na kisu.
Alikuwa yani apate tu pesa kidogo amuue alafu aende.
Amuue alafu aende yani. So whichever time my people, mimi nimesema thank you.
As you have been there as wana Kituo Smart KE TV, hatuna lingine, but huwa tuna appreciate, na maybe kwa advice ama kwa kitu chochote, tuma comment pale down there at Kituo Smart KE TV, tuambie mambo wafanyaje ama itakuwaje. But for the best of kenye mimi nimewaambia, waende tu kwa polisi wa report, wakuwe na OB, ndio maybe tufuatilie tuone kama ataweza kupata stakabadhi zake, na hata kama pesa itapotea, lakini kwa upande wa kazi yake amiliki kazi yake kama yeye Mburundi. Mimi nimesema thank you na nimesema tupatane next time. Bye bye.